Sawa.
Mashine iko vizuri kwa full charge.
Madhubuti.
Vibaya vibaya.
Kuna maswala ya betri low hapa.
Natumia umeme kutoka Mtera.
Sawa.
Kama suti ya ubingwa msemaji.
Au hii tofauti na ile siku ile. Ile ilikuwa nyeusi.
Niliwaambia nyeusi. Mbona mnasahau haraka? Hapa nimeshtua tu.
Umeshtua mipango. Nini siri ya leo kuvalia hii mechi ukavalia suti?
Kuonesha ni kwa namna gani watu tuko serious. Unajua semaji la CAF lazima kuna wakati unakuwa tofauti kidogo na wengine. Unakuja kitofauti kidogo, unaoshtua umma. Simu naita hapa stick.
Simu inaita.
Kale mama Kizanzibari.
Anaulizia matokeo. Matokeo mwambie tu 1-0.
Tumsikilize ya Mungu mengi.
Alafu anasema yani mmepelekewa moto.
Yes, hello.
Habari.
Safi safi.
Sisi kiongozi, habari yako? Ni naongea na Ahmed Ally.
Ndio mimi hapa.
Ah, da, shukrani nitaka tu nikusalimie ndugu yangu.
Nashukuru sana kamanda. Ubarikiwe.
Haya, sawa. Haya, sawa.
Semaji unajisikiaje?
Ni mahaba.
Unapigiwa simu mtu akusalimie tu.
Afu saa ngapi unajua? Saa 5:11.
Kaeka vocha huyo kwenye simu yake.
Anisalimie semaji la CAF. Ni mahaba. Sisi Simba Sports tuna wimbo wetu mmoja unasema haya kwetu sisi sio mahaba.
Bali
Haya kwetu sisi sio mapenzi bali mahaba.
sawa. Semaji, tuambie ushindi huu wa leo 1-0. Kuna kitu umeona?
Watu wa Yanga wanafanya nini hapa?
Wanasema bado wanataka kuwaangalieni ninyi.
Wasije wakatuibia.
Wanasema mmehangaika sana, ushindi 1-0, Jean Baleke nyavuni.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi hii leo. Ilikuwa ni mechi ngumu na ilikuwa ni mechi nzuri. Kwenye fikra za kimaono kila mmoja alidhani ya kwamba leo tungeshinda magoli mengi kweli kweli kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye tumekutana naye. Ukimwangalia Jamhuri namna ambavyo amefuzufuzu, alikuwa anatamanisha kumpiga nyingi hii leo. Alikuwa anaonekana mtu fulani yuko dhofli hali kweli kweli. Alikuwa anaonekana ni mtu fulani kibonde kweli kweli. Rafiki yangu anaondoka.
Rafiki yako umeona anaondoka? Au utampigia simu semaji, mtamalizana. Zanzibar unajua hii sio kubwa hivyo.
Sonane Nisipomuona roho yangu inaruka ruka.
Yaani hapa tulipo hapa. Rafiki yako? Wa kike wa kiume?
Baby Mary.
Sawa, hapo tunaelewana. Twende kazi.
Salme, anaitwa Salme Sayyidi Sultan.
Sawa sawa.
Asiondoke sasa.
Yupo anakusubiri.
Yupo eh?
Yupo anakusubiri.
Bila yeye maisha yangu anakuwa anaga raha sana.
Anaikaga mipango sawa eh?
Ana na?
Anaikaga mipango sawa. Yaani anakuwekea mipango sawa.
Ipi?
Mingi tu ikiwepo lile ulosema kwamba Zanzibar uondoki hivi hivi.
Ni mshikaji wangu. Ni mshikaji wangu. Usipomuona lazima upate kigagaziko cha nafsi. Tuendelee.
Sawa, ulikuwa unazungumzia Jamhuri ukasema watu wengi walihisi kwamba mtafunga nyingi.
Anatokomea yule kule pale.
Bebe mimi utampigia simu, namba si ipo semaji?
Kwa simuone.
Au nitakusaidia hata mimi kumpigia tena kumuona kwa pamoja.
Nimuone. Kanitie kamanda.
Sawa, tuzungumzie sasa. Ulikuwa unazungumza unasema Jamhuri wengi walifikiri mtawapiga nyingi.
Yes, kwa hiyo kila mtu alidhani ya kwamba Jamhuri hii leo anakuja kukutana na kiama cha dunia. Kila mtu alitegemea kuona Jamhuri tunakwenda kumfanya vibaya sana kwa aina ya Jamhuri jinsi alivyo. Lakini mpira ni mchezo ambao unabadilika game to game. Ni mchezo ambao unaendana na ile inaitwa game plan. Hii leo Jamhuri walikuwa na game plan bora na game plan nzuri sana. Mwalimu wao alikuwa na nidhamu na tahadhari ya hali ya juu sana. Hata kama ilikuwa ni mechi ya knockout, hata baada ya kuwafunga goli moja, lakini bado mwalimu akaendelea kubaki nyuma, kwa maana ya kwamba anataka rafiki yangu amefika.
Chuma hicho. Ndio kama hivyo.
Si muona matashtiti yake? Ndo mimi vibaya.
Ndio mambo unapendaga. Uembele uembele.
Namkubali. Anaitwa Salme. Huku Zanzibar tumembadilisha jina, anaitwa Salme Saidi Sultan.
Ulitupa sifa zake.
Na sio tena Baby Mary, ni Salme Saidi Sultan. Nisipomuona nakosaga raha fulani hivi.
Nitamuuliza maswali yake.
Tuzungumzie mpira. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa sababu mwalimu wa Jamhuri alikuja na hiyo game plan nzuri ambayo imeweza kumsaidia.
Na ikatulazimu kucheza kwa malengo zaidi, kucheza kwa kikubwa zaidi, kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunakwenda hatua ya nusu fainali. Na mtu anaweza akasema kwamba oh, wamecheza na best loser, wamewafunga goli moja tu, lakini kuna best loser ambaye kaitoa timu ambayo tuko pamoja hapo eh? Yaani sisi tumehangaika na best loser, ndugu Jamhuri, tukamtoa, lakini kuna mtu amehangaishwa na best loser akafungwa bao 3-1 akayaaga mashindano. Kwa hiyo best loser sio mtu wa kumchukulia poa poa. Kuna best loser kamdhalilisha mtu hapa, kuna best loser kamfanya mtu vibaya hapa, kuna best loser kamgaragaza mtu hapa. Kwa hiyo best loser sio watu wa kuwachukulia poa poa. Wakina best loser wote wamejipanga vizuri na kwenye robo finali wamekuja kivingine. Lakini yote kwa yote tumefuzu, tumekwenda hatua ya nusu finali. Hatua ya nusu finali ambayo wengi imewashinda, wengi wameshindwa kwenda hatua ya nusu finali. Tujivunie kuingia hatua ya robo ya nusu finali, tumefanya kazi kubwa. Lakini malengo yetu bado hayajaishia hapa. Malengo yetu ni kuicheza finali ya kombe la. Of course kuna watu tulitamani kucheza nao finali yenyewe. Oho, ni nyingi nini za nini, gari mpya. Kuna watu tulitamani kucheza nao, sumbua mashine ya kuzungumza.
Anasumbua.
Kuna watu tulitamani kucheza nao nusu finali ama finali, lakini wamekula nyoya. Sasa no sweat.
Na ulikuwa unawatamani.
Vibaya mno. Niseme tu ndugu zangu, niacha nitoe siri. Niseme tu kwamba tulipanga kuwafanya kitu kibaya mno nyuma mwiko hapa Amani. Tulipanga kuwafanya udhalilishaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Kitu ambacho tungewafanya hapa wasingesahau wao na vizazi vyao, generation 3 zingepita. Kila siku wangekuwa wakikumbuka wanaumia mpaka mabandama. Tulipanga tuwafanyie umafia wa hali ya juu mno. Tulipanga tuwafanyie ukatili wa kijinsia wa kiwango cha juu mno. Usicheki Jeni, I'm very serious. Kwa mara ya kwanza nimeumia kuona Yanga ametolewa kwenye mashindano for the first time.
Wanasema nafasi bado ipo, mnaweza mkawaalika pia mkacheza nao mechi ya kirafiki.
Tualike nini?
Yaani muwaite waje huku huku Zanzibar mcheze mechi ya kirafiki.
Wamesema tuandike barua. Barua unaandika ukitaka kumuoa mtu. Yes, barua ya uchumba. Kwenye football hauandiki barua. Kwenye football unacheza kwenye mashindano maalum. Dogo, kama huwezi kujikaza sogea.
Wewe unachekesha.
Mimi nachekesha sana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kama huwezi kujikaza sogea, utacheka, utapasua bandama. Hapa ndo kwanza nimeanza.
Kwa mara ya kwanza umeumia, semaje?
Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu mimi nimeumia mno nyuma mwiko kuondolewa, kwa sababu nilikuwa namhitaji vibaya mno. Ndugu zanguni, nasema tena, hapa Amani angegiza mguu wake kama nusu fainali ama fainali, ningemfanyia ukatili ambao hakuwahi kutegemea katika maisha yake, lakini amekula nyoya. Kama ni Mungu ameamua kuwaepusha, basi wamshukuru sana Mungu wao na wasiwache kufanya ibada, wasali na wamuombe sana Mungu wao, akiwezekana wafunge siku 30 bila kula hata siku moja, kumshukuru ye yeah! Amewanusuru na kitu kibaya mno.
Maana alisema nyie atafanya kama samaki.
Na huyo ndio Mungu alivyo. Kuna wakati anakunusuru katika majanga ambayo huwezi kutarajia. Na kama ni mtu amewashtua, huyo mtu anapaswa kumshukuru vibaya mno. Narudia tena ndugu zangu waandishi wa habari, tulipanga kuwafanyia kitu kibaya mno nyuma mwiko. Tulipanga kuwafanyia hatari vibaya mno hapa. Tuna hasira nao.
Akiwemo Babakar Sari.
Yaani walivyoliona ile jitu limetambulishwa tu mchana, usiku akala goli 3.
Kwamba waliogopa.
Sasa hapa sijajua ni ubovu wao umewafanya waondolewe kwenye mashindano ama wamekula nyoya. Lakini ziko hoja za kitoto eti oh, sisi tumekuja sijui pungufu wachezaji wetu ngenge. Wachezaji wao waliokwenda kwenye timu za taifa AFCON ni wachezaji 7 tu. Sijui umeelewa eh? Wale watakuwa wananipigia honi mimi wakina Chico. Sasa waende, mimi nina gari yangu private hapa Zanzibar.
Una gari yako mwenyewe hapa.
Waambie waende. Mimi nina gari yangu private hapa.
Ahmed, wakati mashine
Sijamaliza mazungumzo, wewe usikatishe. Kwa hiyo kama kuna mtu amewashtua, wanapaswa kumshukuru pakubwa. Lakini yote kwa yote kwenye hoja. Kwa hiyo wanasema oh, sisi wachezaji wetu sijui wapo, wameenda wapi?
Timu za taifa wengine mapumziko.
Wamekwenda wachezaji 7 pekee. Na Simba Sports Club, timu ya taifa, timu za taifa tumepeleka wachezaji 6. Kwa hiyo sisi na wao tuna difference ya mchezaji mmoja tu. Na sisi wangesema mchezaji mmoja vile asicheze ili itimie 7 kwa 7, tuko tayari. Sasa hao wengine wako wapi? Sijui umenielewa. Kwa hiyo swala la kuleta watoto sijui wasuka ukili hapa, hilo ni jambo lao wao binafsi. Sijui umenielewa. Lakini sisi tulitaka kumpelekea moto na wao wametimia, wachezaji wao wote wapo hapa Zanzibar.
Sasa hivi wameondoka.
Ya, unakaa unafanyaje na unataka kutuibia? Sasa wachezaji wao wote wapo, wala hawana excuse yoyote. Walipaswa kuja kwenye mashindano, lakini kwa kuwa wameshachungulia, watu wanaojumu wale wameshachungulia, wameamua kujifanya hey. Lakini tunawaambia tu sisi ni people, tutakutana. Huu mwaka hautaisha, tutawafanya kitu kibaya mno. Take my word. Sasa huyo mmoja amekimbia, huyu mtoto huyu naye mwingine naye vile vile kala nyoya bwana Azam FC. Naye huyu Azam tulikuwa tunamtaka mno. Baada ya mechi yetu ya ligi kuahirishwa, wakaanza Simba ametukimbia, Simba ametukopa. Sasa
Semaje?
Ni kweli.
Mapinduzi tukataka tukutane nao, tuwaambie tu kwamba sisi Simba Sports Club timu ya 7 kwa ubora Afrika, hatuwezi kumkimbia mtu ambaye ametolewa hatua ya kwanza kombe la shirikisho. Kwa hiyo tukataka tumuoneshe hapa tukiwa Unguja kwamba sisi ni nani. Naye kapelekewa moto, ameaga mashindano, shughuli amemaliza mwendo. Kwa hiyo watu ambao wametuleta hapa visiwani Zanzibar wote wameondoka, wote wameondoshwa. Sasa I'm not sure kama wametukimbia makusudi ama ubovu wao umewafanya kuondolewa. I'm not sure. Lakini yote mawili yanawezekana. Yote mawili yanawezekana. Lakini kutukimbia ndo asilimia nyingi sana za hisia zinaelemea hapo. Sasa no sweat. Uzuri wa football ni endless process. Yaani ni kamchezo kasiko ishaga, tutakutanaga tu siku nyingine. Azam bado tunadai mechi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, alafu Yanga bado mechi moja ya marudiano. Kwa hiyo tutakutana tu. Haya maisha bado yapo. Amekimbia Amani Unguja, tutakutana Dar es Salaam.
Fabrice Ngoma nyota wa mchezo jamani. Katakata.
Sasa Fabrice Luamba Ngoma ndio mashine ya mpira imeanza ku S. Na hiki ni kiwango cha 15% cha ubora wa Fabrice Luamba Ngoma. Bado hajacheza Ngoma wewe, Ngoma bado Ngoma. Jeni, Fabrice Luamba Ngoma ni European material. Nakwambia European character. Ni European player. Na sio Ulaya ya Norway. Nazungumzia Ulaya ya England, Ulaya kubwa kubwa ndo Fabrice Luamba Ngoma. Kwanza Ngoma ukimtazama ana energy, kwa maana nguvu, ana spirit. Spirit unajua mzuka. Alafu ana ufundi. Wewe tazama, kuna muda timu ikiwa down unamwona Ngoma ananyanyua wenzie, anamwambia pambaneni, pambaneni. Sasa Ngoma yule, haya mashindano ya Mapinduzi yanazidi kuongeza ubora wake siku hadi siku. Baada ya muda mfupi hapa watu watakuja kushangaa Ngoma atawafanya vibaya mno. Lakini achana na Ngoma, kwa sababu Ngoma kufanya vizuri imeshakuwa kawaida kama binadamu tuna kuvuta pumzi. Kuna mtu anaitwa Luis Jose Miquissone ameanza kuja kwenye ubora wake. Yes. Alafu hawa Jamhuri na jezi zao zile, kuna wakati tukawa tunaona kama nyuma mwiko anaingia hivi, yani nyuma mwiko anaingia hivi, yani Mimi ninachowaomba kamati ya Mapinduzi, nimechanganya mada hapo kidogo. Mimi ninachoomba kamati ya Mapinduzi, namna hii tutaendelea kukimbiana kimbiana kila siku. Tutaendelea kukwepana kwepana kila siku. Sasa inakuwa haina afya. Hamu yetu tunatembeana. Sasa hizi hamu zetu ambazo tumekuja nazo hapa Unguja tumpelekee nani? Sijui umenielewa bana Sasa nachoomba kamati ya Mapinduzi, mashindano yajayo kundi letu liwe lina Yanga, Azam, Simba, afu tupate na kamtu kingine kamoja hapo kakukamilisha ratiba.
Hata Singida weka hapo. Yaani tunyoane kwenye group stage hapo hapo. Yes, kwa sababu hii watu wanakimbiana, watu wanatukimbia, tunakuwa hatuwapati, hatuwapi watu burudani. Sasa hatuwezi kuishi maisha hayo. Kwa hiyo tupangiwe tu kwenye group moja, group stage ile, tukutane wote pale, tupasuane kwenye, kwa sababu kama tungepangwa kundi moja, maana ni kwamba tungecheza na Yanga tungemfunga, tungecheza na Azam tungemfunga, tayari hamu yetu ingekuwa imeisha, tumesuzika, mnyama anaelekea zake hatua nusu finali.
Mmemtambulisha mchezoni Babacar Sarr mtu.
Kwanza mchezaji lazima uwe kama vile
Nenda hewani jintu fulani hivi.
umeenda wani alafu unatisha fulani hivi. Babacar Sarr, bonge moja la baba, jitu la miraba minne kutoka Senegal na Simba Sports Club. Kama haujui Kifaransa huwezi kuwa msemaji wa Simba.
Wewe unajua semaji?
Sasa naongea nini na Babacar Sarr? Naongea nini na Fabrice Ngoma?
Umeongea naye nini alipofika?
Naongea nini na Sadio Kanouté? Naongea nini na Jean Baleke? Naongea nini na Ayub Lakred? Kwa hiyo kama hujui Kifaransa Simba Sports Club huwezi kuwa msemaji. Unaongea nini na Benchikha?
Sasa semaji Babacar alipofika amesemaje? Ongea naye.
Babacar Sarr juzi baada ya kumtambulisha kesho yake akaamka, akaanzia hapa Ngome Kongwe ambao ndo mwanzo wa Zanzibar, akakimbia mpaka Fumba Town. Yes. Alafu akarudi. Aliporudi akaniambia, hichi kisio mbona kidogo? Nikamuuliza kwa nini, akaniambia sijachoka. Nikamwambia kwani uko unatakaje? Ah, nilikuwa nashtua mwili. Nikamwambia basi pumzika baba. Kwa Kifaransa. Umeona kazi ya Salme.
Mashine naye.
Inanikumbusha kwa Kifaransa. Kwa hiyo Babacar Sarr leo watu wamemuona as introduced, lakini bado hawajapata ile ladha kamili. Tumwache Babacar Sarr aendelee kuzoea, aendelee kukata sawa sawa. Baada hapo atakuja kufanya unyama sana Babacar Sarr. Babacar Sarr.
Semaji anasema ikivuma sana. Unajua anapomalizia.
Chelewa kupasuka.
Sawa, tuliuliza sana kuhusiana na wachezaji ambao wanatua Msimbazi. Mkawa unakataa hamna, sio kweli, lakini wachezaji wazuri. Ladack Chasambi huyu hapa.
Na usimtaje kama unamtaja mwimba tarabu Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi kutoka mashamba ya miwa.
Ladack Chasambi. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, katika mwaka ambao tumesajili mashine ya kitoto basi ni Ladack Chasambi. Yule mtoto ni mdogo kwa umri na umbo, lakini ndugu zanguni niwaambie, Ladack Chasambi ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa vibaya mno. Leo kaambia mwalimu naomba nicheze, mwalimu akamwambia usilete hamu zako hapa, kaa utulie.
Ndio tulize hapo.
Sababu haja train. Mimi naweza. Wewe akamwambia mwalimu akamwambia Ladack.
Kumbe yupo hapa.
Na ametrain, amefanya mazoezi. Hey, amekuja, amekimbia Amani hapa raundi kama 70 bila kuambiwa.
70 yeye peke yake kumshawishi mwalimu.
Mwenyewe. Sio kumshtua kwamba nipo hapa Ladack Chasambi. Ladack Chasambi kusema kweli, kwanza ni mtoto ambaye tumemtoa kwenye misingi halisi ya football, kwa maana ya Mtibwa Sugar. Na hapa lazima tuwashukuru na kuwapongeza Mtibwa Sugar. Wamekuwa na malezi mazuri sana ya watoto wadogo. Japo hawawezi kuwatumia, wanakaribia kushuka daraja, lakini wamekuwa wanazalisha watoto wazuri sana. Na Ladack Chasambi katika watoto wote ambao wamewahi kuzalishwa na Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi ni mchezaji wa kipekee yake. Yaani Mtibwa Sugar hawajawahi kuwa na mchezaji mzuri mithili ya Ladack Chasambi. Na kuhakikishia hakujawahi kutokea mtoto mithili ya Ladack Chasambi.
Wote waliotoka semaji.
Ninakwambia yule mtoto ni wa kitofauti mno. Uwezo nakwambia hapa sasa hivi Manungu nzima inalia machozi.
Kwa nini kaondoka?
Kwa nini kaondoka mtoto wetu? Kwa nini? Manungu, yani Manungu mpaka miwa inalia machozi. Nakwambia ni msiba mkubwa mno umetokea maeneo ya Manungu.
Ndio wakina Jobu semaji.
Nakwambia wanasikitika mtoto huyo ameondokaje? Ana miaka 20 lakini kwa nini tumemchukua Ladack Chasambi? Mtu anaweza kujiuliza, mtoto mdogo Simba wa nini mnanyonyesha? Ladack Chasambi tumemchukua kwa sababu tunatengeneza succession plan. Hapa sasa nazungumza kitaalamu.
Kama unafahamu system ya kifalme, wakati mfalme yuko madarakani, kuna mfalme tayari mwingine mdogo huko ameshaandaliwa atakuja kuwa mfalme. Inaitwa succession ya nani anakuja kurithi. Sasa hivi tuna Jose Luis Miquissone. Miquissone unamkadiria baada ya miaka 4 5 mbele 3, Miquissone atakuwa amepungua kidogo ubora wake. Sasa wakati Miquissone amepungua ubora wake, hamwangaiki tena kwenda sokoni. Ladack Chasambi ana take over. Sijui umeona mipango ya kitaalamu hiyo?
Tunaelewa.
Wakati Onana ameshapungua ubora wake, au tumeuza pengine kwenda Real Via kwenda Villarreal ya Hispania. Wakati anaondoka, hatuendi tena kuhangaika kugombana na wazungu kusajili Onana mwingine. Unachukua Ladack Chasambi anakuja ku take over. Ndio maana kama mnaona sasa hivi tumechukua watoto, na sio tu watoto waje kukua Simba Sports, ni watoto kazi. Tumechukua Swaleh Karabaka ambaye unajua huyu kwa umri wake atakuja kuja kurithi mikoba ya kina Onana, ya kina nani pale Simba Sports Club. Unamchukua Ladack Chasambi ambaye unaamini kabisa huyu kwa umri wake, kwa sababu Ladack Chasambi tukimtunza vizuri na yeye akijitunza vizuri, una uhakika huyu mtoto kucheza Simba Sports Club kwa muda wa miaka 10 atakuwa amefikisha miaka 30. Yes, miaka 10 inawezekana. Kapombe akacheza miaka 10 Simba Sports, Jonas Mkude akacheza zaidi ya miaka 10 Simba Sports, Shabalala zaidi ya miaka 10 Simba. Kwa hiyo inawezekana. Ni vitu vili, ajitunze na tumtunze. Miaka 10 Simba Sports Club anafikisha vizuri tu. Kwa hiyo tumeshaanza kuandaa watakaokuja kurithi mikoba hapo baadaye. Lakini Ladack Chasambi tumemtambulisha hii leo, ameshakuwa star mkubwa na ameshakuwa tajiri mkubwa. Ladack Chasambi, maisha yake binafsi na ya familia yake na ukoo wake yameshabadilika kwa sababu amekuja timu ya kitajiri Simba Sports Club. Simba ni timu ambayo inabadilisha maisha ya watu. Kama unataka umalize mpira uanze kuwa omba omba, nenda timu nyingine. Lakini kama unataka kumaliza mpira alafu unakuwa boss, njoo Simba Sports Club. Ladack Chasambi napozungumza na wewe hivi sasa, akaunti yake inatingishika vibaya mno, mahela yuko sawa sawa.
Imejaa.
Ladack Chasambi ameungana na matajiri watoto wenzie wakina Jimson Mwanuke na kadhalika.